Mkurungwa, ni timu kochi wa msaidizi wa Bara FC. Nashukuru kwa kupata matokeo leo, kupata pointi 3, lakini mchezo nadhani ulikuwa mgumu sana kwetu. Cha kwanza tukutana na ndugu zetu wa pinzani Dira, kweli wamecheza mpira mzuri, sema mpira ilikuwa ni mbinu. Basi tulikaa nao wachezaji wetu kipindi cha kwanza tukawapa tekniki mbinu, kwa tunavyorudi tutumie mipira ya counter attack, tu press, tuasilie wapinzani, tutengeneze nafasi nyingi. Na katika kipindi cha pili nadhani tulirudi tukabadilika katika mfumo. Kwa hiyo nadhani tunashukuru kwa kupata pointi 3 na kufikia malengo, sababu mechi ya leo ilikuwa kwetu ni ya matokeo, kupata pointi 3 ili kufuzu kwenda nane bora. Kwa hiyo tunashukuru kwa washabiki wetu kwa kutusapoti, waendelee kutusapoti. Nadhani huko tunakoelekea kwenye nane bora bado tunaendelea na mapambano. Kwa hiyo tunaomba wazidi kutusapoti, tutaendelea kufanya vizuri kwa michezo inayokuja kwa ajili ya kujiandaa na nane bora. Nadhani leo tumepata changamoto kubwa kupitia kwa Dira FC. Nadhani timu nzuri. Tuna hakika watoto wamecheza mpira mzuri, sema tumezidiana tekniki mbinu kipindi cha pili, lakini mpaka tunaondoka half time tumetoka sare. Kwa hiyo nadhani kipindi cha pili ni kubadilisha mfumo, tekniki mbinu, tunarudiji kipindi cha pili. Kwa hiyo tumewawini wapinzani, tumetengeneza nafasi mbili. Okay, nadhani wenzetu wapinzani wamepata penalti moja, wamekosa. Kwa hiyo tuna hakika ilikuwa mechi 50-50. Kwa hiyo nadhani tunaenda kujipanga katika mchezo wa nane bora, na tuna hakika wapinzani walikuwa vizuri, walikuwa bora zaidi, lakini sisi tumetumia tekniki. Yaani tekniki maana yake uzoefu wa kucheza mechi ya leo. Kwa hiyo tunashukuru sana, waendelee kutusapoti washabiki wetu. Kwa mchezo unaokuja nadhani wa kwenda nane bora tutakuwa nao sio mwepesi. Kwa hiyo nadhani tunaomba waendelee kutusapoti washabiki wetu kwa hatua inayofuata nane bora. Kwa hiyo nadhani washabiki wetu watu waendelee kutusapoti hapa tulikofikia, na wachezaji waendelee kuongeza mazoezi, juhudi zaidi, ili huko tunakoelekea kwenye lengo kubwa ni tucheze FA. Kwa hiyo tumepambana ili malengo yetu yatimie, vijana wakacheze FA ili waweze kuonekana na waweze kufikia malengo. Kwa hiyo ni hilo, tunaomba waendelee kuongeza juhudi, mazoezi, huko tunakoelekea ni pagumu zaidi. Kwa hiyo nadhani baada hapo.
Mimi nashukuru.
Okay, asante.
Asante.